Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Kwa jina naitwa Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kulizungumzia jambo letu la historia katika nchi yetu ya Qur'ani tukufu. Kama mnavyotuona wote sisi watatu ni kitu kimoja ambaye tunasimamia kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikisha mambo yaende vizuri na watoto wetu wakae vizuri katika mambo ya dini na mambo ya kheri. Sasa nataka kuzungumzia, kutangazia mashindano makubwa ya kitaifa ya Tanzania, ambaye mashindano haya yanafanywa kwa mwaka mwezi wa Ramadhani, na mashindano haya ni makubwa ya kitaifa Tanzania nzima na Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Tunaandaa mashindano haya yatafanyika 2022 katika viwanja vya Mnazi Mmoja, itakuwa tarehe 10 mwezi huu wa 4. Viwanja vya Mnazi, tunakaribishwa watu wote kuhudhuria. Tunakaribisha ili mpate kuona vipaji vya watoto wetu. Kuna watoto wengine wadogo na miaka 12, 13 wamehifadhi juzuu 30. Kuna wengine walemavu wa macho haoni. Anakuja msichana kutoka Tanga amehifadhi juzuu 30 kwa kifuani kwake. Haya ni maajabu ya Qur'ani, ambaye tuzungumzie Qur'ani ilivyo, inalivyokuwa vipi Qur'ani katika nchi yetu, ambaye nafikiri mimi katika mawazo yangu na fikra zangu katika dunia, Tanzania sisi tunaongoza kwa Qur'ani. Maana ikiingia mwezi wa Ramadhani kila kona inasoma Qur'ani. Na la pili, natangazia mashindano ya Al-Hikma. Mashindano haya ni ya Afrika, kila mwaka yanafanyika, wanakuja nchi zote za Afrika kuhudhuria, na anafanywa mashindano makubwa mno yanayofanyika katika viwanja vya mpira vinafanyika cha Temeke,
Uwanja wa Taifa.
Benjamin Mkapa. Haya mashindano ni makubwa ya Afrika nzima. Tizama vipi Qur'an na vipi umoja ulivyokuwa. Ama umoja ni nguvu katika Afrika yote, tunaungana kwa kitu kimoja. Wanakuja Tanzania na wanafanya mashindano inosimamiwa chini ya Sheikh Nurdin Kishki na Sheikh
Abdul Qadir.
Abdul Qadir Al-Ahdali. Hawa ndio viongozi wakubwa. Basi mashindano haya yanafanyika tarehe 17 viwanja vya Mkapa. Wote tufike kwa wingi tukaone vipaji vya watoto, ambaye vipi Qur'ani ilivyoibeba Afrika. Afrika nzima leo kuna Qur'ani. Kila mmoja na kabila yake na kila mmoja ndoka nchi yake, lakini zamani inavyoongelewa Qur'ani lugha moja. Hata mtu aongee Kimakonde, lakini akisimama kwenye Qur'ani anaongea lugha moja. Mtu aongee Kimasai. Sasa tuone nguvu ya Qur'ani. Natangazia Al-Hikma itafanyika tarehe 17 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 malizika. Inshallah tumefikisha hilo. Na jingine tukimaliza la Afrika, inakuja tangazo la dunia sasa, mashindano ya dunia ambaye anasimamiwa na Sheikh Othman Kaporo, ndo muasisi Tanzania wa Qur'ani alioanzisha. Sasa mashindano hayo ya dunia nzima, vipi nchi yetu inavyotangazika katika mashindano? Ukienda Afrika tupo, ukizunguka duniani tupo, Tanzania ndo usiseme, ndo wenyewe tunapeperusha bendera yetu ya Tanzania. Na hii yote ni nguvu ya Qur'ani kuonyesha vipi Uislamu. Uislamu ni kitu kimoja, Uislamu kauli yetu moja, Uislamu kitabu chetu kimoja, Qur'ani yetu moja. Ndio maana tukaweza kuungana dunia nzima, ikafanyika jambo La kushtua. Watu wakaungana Afrika nzima kuungana, hakuna kabila, hakuna nini, ila wote tunatamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mwenyezi Mungu ameipa nguvu Qur'ani kiasi gani? Hii ndio kwanza tujue. Na Qur'ani imebeba mambo mengi. Qur'ani ni science. Qur'ani inakwenda na wakati. Qur'ani kila kitu unachokitizama duniani kinachofanyika, hata huko magharibi dunia nzima hawezi. Sisi ndo wenye nguvu wanachukua kwenye Qur'ani. Qur'ani haijabakisha kitu. Basi tujue Qur'ani ndio mwongozo wa dunia. Qur'ani ndio inaongoza dunia leo. Bila Qur'ani hakuna ndege, hakuna chochote. Naomba kuwasilisha, tufike kote kwa pamoja ili kuhudhuria. Hakuna kusema usichelewe na usibaki nyuma. Iwe Muislamu, iwe dini yoyote, tunawakaribisha kwa umoja wenu, tufike sehemu hizo tatu. Tunaanza tarehe 10 mwezi huu viwanja vya Mnazi Mmoja. Tukimaliza tunakwenda kwa Kishki Al-Hikma uwanja wa Mkapa tarehe 17. Tukimaliza tunaingia kwa Sheikh Kaporo tarehe 24 katika viwanja vya Diamond Jubilee Hall. Shime alaikum, wote mnakaribishwa, hamna viingilio, mje muone, mshuhudie maajabu ya Qur'an. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ndugu waandishi wa habari, ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, kwanza kabisa napenda kuwaamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu niwasalimie niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa Kiswahili niwasalimie niwaambie amani ya Mola daima iwe juu yenu. Ninaitwa Nuruddin Kishk. Leo tuko mbele yenu kuwatangazia rasmi juu ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu yanayofanyika katika nchi yetu kila mwaka. Nitumie fursa hii kualika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, wiki ijayo tarehe 10 mwezi huu wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi, Waislamu na Watanzania tukutane katika mashindano ya kitaifa chini ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation na chini ya mwenyekiti wake mama yetu ambaye yupo hapa pembezoni mwangu. Mashindano haya ya kitaifa yatafanyika mwezi huu tarehe 10 siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mnazi Mmoja. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Waislamu na Watanzania tuwahi nafasi zetu. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya rais wa taasisi yetu wa Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya Al-Hikma Foundation, kwa mara nyingine tena niwaalike Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika ndani ya mwezi huu wa 4 tarehe 17, ikiwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi. Kauli mbiu yetu mwaka huu, Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Na kauli mbiu ya mashindano ya kitaifa chini ya Bi Aisha Sururu Foundation, Qur'ani na science. Qur'ani ni science. Lakini pia nitumie fursa hii Kualika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi duniani maarufu kama Tuzo ya Dunia, chini ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani hapa Tanzania, chini ya mwenyekiti wake Sheikh Uthman Ali Kaporo. Haya sasa ndiyo mashindano makubwa zaidi yatakayoshirikisha takriban ulimwengu mzima. Yatafanyika tarehe 24 mwezi huu huu wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee. Na kwa taarifa yako, hakuna kiingilio. Mashindano yote haya hakuna viingilio, unaingia bure, unatoka na thawabu kemkem. Kauli mbiu ya mashindano ya Tuzo ya Dunia, Qur'ani na mazingira. Watanzania na Waislamu kwa ujumla, tuliopo mbele yenu ndio waandaaji wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu katika nchi yetu, na alhamdulillah tumeungana kwa pamoja, na kwa mara nyingine tunakuja kwenu kuwatangazia rasmi ratiba hizi tatu. Tarehe 10 mwezi huu uwanja wa Mnazi Mmoja, tarehe 17 mwezi huu wa 4 ndani ya uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, na tarehe 24 mwezi huu huu wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee. Nimalizie niseme, falian arafa at-tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati kitabi arrahmani wa linusrati an-nabiy al-mukhtari. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni waandishi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama walivyotangulia watangulizi wangu wenzangu kwamba sisi watatu mnaotuona hapa ni mapacha katika kuishughulikia Qur'ani tukufu katika nchi yetu. Tunaye mama yetu Bi Aisha Sururu amejikita katika mashindano ya kitaifa kwa Tanzania nzima, bara na visiwani. Tunaye ndugu yangu Alhabibi Sheikh Nuruddin Kishki amejikita katika kusimamia mashindano katika bara zima la Afrika. Nami mja dhaifu tumejikita katika kusimamia mashindano katika upande wa dunia nzima. Tunapenda tuwaalike Waislamu tushirikiane katika kuienzi Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Tunawaalika katika viwanja vya Mnazi Mmoja siku ya tarehe 10. Siku ya tarehe 10 mwezi huu, siku ya Jumapili hii, mwezi huu wa 4, tutakuwa na mashindano ya kitaifa pale. Mje muone vipaji vya vijana wa Kitanzania. Na kwa mtazamo wangu mimi, mashindano haya ndio mashindano mama, kwa sababu haya ndio yanayohusu vijana wetu wa Kitanzania. Haya tunatakiwa tuhamasike sana, kwa sababu haya ndio tunawahamasisha wale vijana wetu. Hashiriki wa nje hata mmoja. Yale matunda ya kazi yote yataonekana katika siku ya mashindano ya kimataifa yanayoandaliwa na Bi Aisha Sururu Foundation chini ya mwenyekiti wetu mama yetu Mama Aisha Sururu. Safari hii Aisha Sururu Foundation imekuja na kauli mbiu ya kusema Qur'ani ni science. Qur'ani ni science. Sasa ndugu Muislamu, ukitaka kujua Qur'ani ni science vipi, jawabu lake utalipata katika siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika mashindano yetu ya kitaifa. La pili, nitangaze mashindano makubwa ya Afrika, mashindano yaliyokuwa yamechukua nafasi kubwa katika ulimwengu wetu huu. Huwezi ukaenda sehemu yoyote Duniani wasiyazungumze mashindano haya. Ni mashindano ya Afrika yanayofanywa na taasisi ya Al-Hikma chini ya uongozi wa Sheikh Abdul Qadir na ndugu yake Sheikh Nurdin Kishki. Tunawaalika katika mashindano haya makubwa, mje kuona vipaji vya Waafrika. Waafrika wako mbali sana katika Qur'ani. Huwezi kuona ule ukubwa wake mpaka uje pale. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 sisi tutakuwa tumeshamaliza mashindano yale. Tunawaomba mje. Na safari hii tumewajia na kauli mbiu ya kusema kwamba njooni kwa mtetezi. Qur'ani ni mtetezi. Kwa hiyo njooni pale uwanja wa Taifa muweze kumtambua mtetezi ni nani. Mkija pale sasa ndio mtakuja kujua kiuhakika hii Qur'ani ni ina utetezi wa namna gani katika jamii yetu ya Kitanzania. Baada ya hapo sasa tunawaalika jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani na tuzo za kimataifa za kuhifadhisha Qur'ani katika mashindano yanayoambatana na ugawaji wa tuzo tofauti za kitaifa na kimataifa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Haya yanafanywa na jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani ambayo yanasimamiwa na jumuiya hiyo ambayo mimi nimeruzukiwa kuwa kama ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Kwa hiyo tunawaalika vile vile kuanzia saa 12 tukutane katika viwanja vya Diamond Jubilee ili tuweze kuona vipaji vya ulimwenguni. Vijana kutoka Marekani, vijana kutoka Canada, vijana kutoka Urusi na nchi tofauti za ulimwenguni zitakuwepo zikija kushindana katika Qur'ani, wakishindana ndani ya nchi yetu hii. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu pande zote za Dar es Salaam na wale wanaokutusikia kutoka nje, tunawakaribisha katika jiji la Dar es Salaam ili tushirikiane katika kuienzi Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Qur'ani, mwezi ambao una fadhila kubwa, na fadhila hii umeipata kupitia Qur'ani tukufu. Tunawaalika siku ya tarehe 24, ni siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 4, tunawaalika katika ukumbi wa Diamond Jubilee tuje kuyaona mashindano ya kidunia na vile vile tuone nani aliyeweza kuipata tuzo ya kuihudumia Qur'ani katika nchi yetu na nani ambaye aliyeipata tuzo ya Qur'ani katika kuihudumia Qur'ani katika upande wa ulimwengu. Kauli mbiu ya mwaka huu jumuiya inasema zaidi ya kuwa Qur'ani ni ustawi wa jamii, lakini Qur'ani na mazingira. Qur'ani na mazingira. Qur'ani inasema nini kuhusu mazingira? Hili huwezi kulijua utakapokuja siku ya tarehe 24 insha Allah, mtaweza kupata maelezo kamili kabisa ya haya mazingira yakoje katika Qur'ani, ili tuweze kuistawisha nchi yetu, tuweze kuistawisha jamii yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.